Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, tusome neno la Mungu alafu tutafakari kwa pamoja. Tusome Mathayo sura ya 11 ya 16 mpaka ya 19. Tumeandikiwa ifuatavyo, wapendwa wangu. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohane Mbatizaji alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi. Lakini rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Ndugu zangu, Injili inatutaka tuwe ama moto au baridi, sio vuguvugu. Tuwe watu ambao tunajulikana tulipo. Tuwe watu tunaojulikana upande wetu ulipo. Watoto walikuwa wanafanya kazi ya kupiga filimbi kufurahisha watu, lakini watu hawakucheza pamoja nao. Walipobadili wakaanza kuomboleza, watu hawakuwa pamoja nao, hivyo hawakuingia katika kuomboleza. Ikawa watu wale hawajulikani kama ni watu wa kufurahi au watu wa kuhuzunika. Ikawa ni watu ambao hawajulikani wako upande gani. Na jambo hilo Yesu Kristo analileta kwa ajili ya kutufafanulia hali yake yeye mwenyewe ukimlinganisha na Yohane Mbatizaji. Wanadamu waliowapokea watu hawa, Yohane Mbatizaji na Yesu, walikuwa watu ambao hawajulikani wako upande gani. Walipokuwa na Yohane Mbatizaji, wapo ambao walikuwa wanamstaajabu tu na sio kufanya maamuzi magumu. Wakawa wanamshangaa Yohane Mbatizaji, wakawa wanasema ana pepo. Alipokuja Yesu Kristo akawa anafanya mambo ya kuchangamana nao ili aziokoe roho zao, akijishirikisha katika mambo alikuwa anayafanya, anakula, anakwenda katika karamu za watu wanaoalika, anakula na kunywa. Wao wanageuza, wanasema yeye ni mlafi, anaongozwa na ulafi tu, yaani anaongozwa na mfalme tumbo. Kwa hiyo watu hawa ikawa hawajulikani sasa wanasimama upande gani, wanakuwa watu wasioweza kubainika, hawapo moto wala baridi, watu wa vuguvugu, watu wenye kutazama tu mambo kana kwamba ni watazamaji wa mpira katika kiwanja cha michezo. Yesu Kristo anataka tuwe watu moto au baridi. Kuwa moto maana yake kumfuata yeye na ujumbe wake na kuishi vizuri. Kuwa baridi maana yake kutomfuata yeye, kubaki katika hali zetu za upagani na kadhalika. Sasa Yesu Kristo anasema aheri tujulikane kama tunamfuata yeye au tunakuwa baridi. Julikane tunakuwa Wakristo au tunabaki wapagani. Kuwa vuguvugu, kuwa katikati ni jambo ambalo Yesu Kristo halitaki. Jambo hilo tunaweza kwenda kusoma hata katika barua ile iliyoandikwa kwa kanisa la Laodikia katika Ufunuo sura ya 3 aya ya 4 mpaka 16. Barua iliyoelekezwa kwa kanisa lile ilisema, ninyi watu wa Laodikia hamjulikani sasa mko moto au baridi, mko vuguvugu. Na kama mko vuguvugu, mimi sivumilii vitu vuguvugu, mkibaki hivyo nitawatema. Ndugu zangu, jambo hili linakuja kwetu sasa. Tuamue tuwe moto moto au tuwe baridi. Katikati haiwezekani, tutatemwa na Yesu Kristo. Na hivyo sasa Maana yake nini? Maana yake sisi tuwe watu wenye kufanya maamuzi magumu, tuwe watu wenye kuamua, tuwe watu wenye kufanya mambo yetu kwa misimamo inayojulikana. Msimamo unaojulikana unaotaka Yesu Kristo ni ule wa kuwa moto moto, yaani wa kumfuata Yesu Kristo. Huo ndio msimamo anaoutaka. Hata kama atasema lile na lile, anataka sisi tuchague upande huu tu wa kuwa moto moto. Maana yake kumfuata Yesu Kristo, kuyafuata na kuyasikiliza na kuyatenda maneno yake, kufuata injili yake, kufanya toba, kuishi maisha ya upendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani, kushika amri ya upendo iliyo amri kuu, kuishi kwa imani, kumwamini yeye, kumwamini Mungu aliye mwenyezi, kumwamini Roho Mtakatifu aliye kiunganisho cha upendo kati yake yeye na Baba, kuishi matumaini ya Kikristo ndio kutumaini kupata wokovu, kutumaini kusamehewa dhambi, kutumaini kupata ulinzi wa pekee, kutumaini kupata msaada pekee. Hayo ndio matumaini ya Kikristo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe watu wenye kujulikana katika matendo yetu kiuhalisia, sio kusitasita, sio kuwa vuguvugu, sio kuwa baridi. Hayo ya kinyume na umotomoto ni mambo yanayoweza kutuelekeza sisi katika moto wa milele. Tuamue, tunaamua lipi kuhusu Yesu Kristo? Kuna kusuka au kunyoa. Ndio maana Yesu Kristo mwenyewe akatangaza, hakuleta amani duniani, ameleta upanga, ameleta moto. Maana watu ambao watakuwa wameamua kumfuata Yesu Kristo lazima watakuwa tofauti na watu wa ulimwengu huu wenye woga, wenye kusitasita. Na watu wenye kusitasita watakuwa wanawanyanyapaa labda wale wenye motomoto, wakitaka na wao hao walegee ili wafanane. Tusikubali, wapendwa wa Kristo, kupoa, tusikubali kuwa vuguvugu, tusikubali kuwa baridi. Lazima katika dunia hii tujitokeze mbele, wafuasi wa Kristo, tuwe na misimamo kamili katika imani, katika upendo, katika matumaini, katika kuishi, katika kutimiza mapenzi ya Baba. Basi tusaidiwe na Mungu mwenyewe katika kuondokana na woga, tuwe watu wakamilifu. Tumsifu Yesu Kristo.